Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Naam, karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na nikualike tena kwenye kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho huwa kinakupa fursa ya kuweza kujifunza mengi yanayohusiana na ndoa. Na leo tena ninaye Atia Ali almaruf min almaruf Somo Mtoto, yeye ndo ambaye huwa tuko naye hapa kuweza kudadavua au kuchambua masuala mbalimbali ya ndoa. Tunakushukuruni sana kwa maoni yenu ya kutosha kabisa, na tutajitahidi kufanya vizuri ili siku hadi siku ndoa zetu ziendelee kuwa salama na kila mtu aenjoy ndoa yake, na pale kwenye maumivu basi sisi kazi yetu ni kukupa nasaha, ulipoharibu tengeneze kwa mwenzako ili ndoa iwe furaha kama sisi tunavyofaidika na kuneemeka na ndoa zetu. Na nyie Mungu akupeni furaha. Karibu sana.
Amina. Asante sana.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru harakati, lakini Allah anasaidia, tunaendelea vizuri
Mashallah, darasa la subra limefika kwenye jamii na watu wamelielewa.
kabisa kabisa, na wengi nadhani watakuwa wamejifunza kutokana na makosa. Ni matumaini yetu hivyo.
Ni kweli. Naam, mtazamaji, basi pamoja na kukukaribisha, unayo fursa pia kuweza kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha Hubul Halal, lakini pia una nafasi ya kuweza kutupamba vizuri. Unatuandaa vizuri, unaiandaa studio, na sisi tutakutangaza vizuri tu. Najua unayo fursa hiyo, unaweza kubadilisha mazingira hapa studio ikawa ni sehemu moja pia sisi pia kutangaza kile ambacho tunachokifanya. Lakini pia una fursa pia kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki, lakini zaidi na zaidi unayo fursa ya kudhamini kipindi hiki, kipindi pendwa ambacho kinapendwa na jamii na kinafuatiliwa kwelikweli kama ambavyo wewe unavyokifuatilia. Na tutakuwa tukizungumzia zaidi juu ya swala zima la usafi. Jamani, tunazungumzia ndoa, maisha, yani baada ya siku ya harusi ndio tunazungumza sasa nini ambacho kinachofuatia. Kungwi ameshaondoka, sasa wewe kama msichana au kama mama mwenye nyumba unatakiwa ufanye nini, lakini na wewe shababu unatakiwa ufanye nini ili na sisi tuingie kwenye vitabu vya rekodi, ndoa zetu zilikuwa kama za wazee wetu au za mababu zetu. Kwa hiyo swala zima la usafi ndilo ambalo tunalizungumzia leo. Tutagusia usafi wa nyumba, usafi wa mazingira, lakini na usafi wa mwili kwa pande zote mbili. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa naomba niwape msemo mmoja ambao tunaujua kwenye mazingira yetu ambayo tunaishi kila siku.
Naam. Naam.
Umaridadi unaficha umaskini. Na kawaida kwenye mazingira, unapokuwa safi, Kuanzia nyumba yako na mazingira ambayo unaishi, automatic unakuwa una utulivu fulani unaupata kwenye akili. Mtu yoyote ambaye atakuwa anaishi kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, anakuwa kawaida kawaida anakuwa ni mtu mwenye hasira hasira tu.
Naam.
Lakini ikiwa unaishi kwenye mazingira ambayo yako safi, basi mwenyewe unakuwa unahisi vitu vyako vinaenda haraka haraka.
Naam.
Lakini usafi huu unaweza tukaugawa kwenye sehemu tatu.
Naam.
Sehemu ya kwanza ni wanasema ni mazingira ambayo unaishi ikiwa ni nyumba ama nje ya nyumba yako. Zamani kwenye mazingira ambayo tumeishi sisi, tunaweza tukasema labda mazingira ya shamba yana sehemu ya uwanja. Kwa hiyo unajua ukiamka asubuhi unafagia uwanja, kama kuna miti unaokota majani, unang'oa ng'oa mengine yaliyoota, unamwagilia bustani kama kuna bustani, unasafisha nyumba. Kwa hiyo unajua nasafisha nje na ndani ya nyumba yangu. Lakini sehemu ya pili tunaweza tukaiweka katika usafi wa mwili kiujumla. Tunaweza tukasema kwa wanawake na wanaume. Lakini sehemu ya tatu ni usafi wa nguo zetu. Kwa sababu unaweza ukawa una nguo safi lakini wewe mwenyewe sio msafi. Unaweza ukasema una nyumba safi, au unaweza ukakutana na mtu huko nje yuko smart kweli kweli, lakini sehemu yake anayoishi huwezi kutia mguu. Kwa hiyo hizi sehemu tatu zinaambatana pamoja. Na tukianza labda kwa upande wa wanawake, nadhani ni jukumu lao kwa asilimia kubwa kuhakikisha huu usafi unafanyika kwa hali ya juu. Ikiwa mama ataamka asubuhi, basi ni jukumu lake kuhakikisha nyumba yake iko safi nje na ndani. Tunaachilia huu usafi mkubwa ambao unaweza ukafanya labda kila mwezi wa kubadilisha setup ya nyumba na kutoa mabuibui na vitu vingine, lakini huu usafi wa kila siku kuhakikisha kama umesafisha choo, umesafisha deki, umesafisha sitting room na sehemu nyingine. Lakini pia kuhakikisha nguo zako unazifua kwa wakati. Sio baba ameondoka tangu asubuhi, ameoga taula ameiweka, mpaka anarudi usiku, hakuna kitanda kilichotandikwa, hakuna taula iliyoondoshwa, wala nguo chafu kuwekwa kwenye dustbin ama sehemu yake husika. Hii haileti picha nzuri hasa kwa mwanamke ambaye ana ndoa yake, na hata kama huna ndoa, manake wewe mwenyewe ujitengenezee hii tabia. Kwa hiyo inatakiwa kwamba unajiwekea tu utaratibu kwamba mimi nina taratibu ya kufua nguo zangu kila baada ya siku tatu. Kwa hiyo ikiwa nafua kila baada ya siku tatu, manake natakiwa kubadilisha bedsheet yangu, nguo zangu nahakikisha zimefuliwa na nazifua kwa utaratibu mzuri, sio unachanganya changanya tu nguo za rangi nyeupe unafua unavyojua. No, nguo zinatakiwa zifuliwe kwa procedure. Unaanza na zile nyeupe, unafuatia na zile za rangi rangi. Na hivyo unaanza na ambazo safi kidogo, ambazo kisha unafuatia na zile chafu sana. Kwa hiyo ili kuondosha hii ya maguo kuchanganyikana harufu, lazima wenyewe tunasema unafua kwa tungo, hufui tu ukafuafua. Lakini pia unapomaliza kufua unahakikisha nguo zako kama ni za kupigwa pasi, unapiga pasi na unaziweka sehemu yake husika. Unaongezea ongezea mambo yetu haya, nguo zikanukia.
Naam.
Lakini jambo jingine unaweza tukasema kwamba usafi unaweza kumfanya mtu awe huru. Nyumba yako ikiwa safi, hutohofu mgeni kuja time yoyote. Lakini ikiwa nyumba yako wewe mwenyewe sio safi, manake ikiwa utasikia hodi hata ya jirani ghafla, utashtuka na wewe utaenda nje kumsikiliza unasemaje, manake unajua ndo kwanza naamka, unaanza kujitetea, pengine hata yeye hajajia hayo. Kwa hiyo nadhani sisi wanawake tuna jukumu kubwa la kuandaa hizi nyumba zetu zikiwa katika hali ya usafi, pamoja na nguo zetu, pamoja na miili yetu.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hii ni Hubul Halal. Tupate mapumziko na baada ya mapumziko tutaelekea kwenye nukta nyingine muhimu kupitia Hubul Halal.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira Ya Umma.